Lakini still kule anataka, kwangu mimi pia anataka. Mimi nikakaa nikaangalia, nampenda, nitafanyaje? Alafu nimwambia aache kule, still bado hataki kuacha. Nikaona poa, itabidi tu nikubaliane nayo. So nikawa niko naye kama girlfriend wangu, tena simuiti girlfriend, namuita mke kabisa. So siku nyingine ananiambia, "Baby, leo itabidi niende nikalale sehemu fulani." Sometimes nakaa ikawa inaniuma na nini. So marafiki, watu hadi family, mamangu akawa anajua pia, lakini nikamwambia niacheni kwa sababu mimi nampenda, sio so niacheni tu, nishachagua mwenyewe. Kwa hiyo ikaendelea endelea na kuwa naye na nini, tunakuwa tuna spend time, lakini kadri tulivyokuwa tuna spend time, siku akiniambia, "Bana, leo itabidi tena niende kaya sehemu fulani," inakuwa inanivuruga, naona inanichanganya shughuli zangu zote, unajua mapenzi tena nazunguka sehemu zote. Ikaenda, lakini mimi still niko navumilia kwa sababu nampenda, alafu mimi moyo wangu ukishasema nampenda fulani nampenda. Sasa ikanizingua, nikaja nikasikia kuna mtu mwingine tena yupo ukiacha yule. Sasa nikamwambia, "Bwana, sielewi huyo, mimi nimelipokea fresh tu, mbona kuna mtu mwingine tena bisho?" Kwa sababu nikajua baba hapo anasema kuna hela unavuna huko tena kwa mtu mwingine tena vipi, mbona kuna mtu mwingine? Akawa nikatilia katilia, lakini nikaenda nikachunguza, nikaona da kweli. So baada ya kujua kweli, ghafla nikaanza kuona yani sipate ushirikiano kama wa mwanzo.